Asante viongozi, asante afisa elimu, asante, asante.
Halmashauri ya Busokelo wameadhimisha wiki ya elimu kwa mwaka 2021 katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Luangwa, huku wakiendeleza utamaduni wa kutoa motisha ya zawadi kwa shule, walimu na wanafunzi waliofanya vizuri katika nyanja tofauti ikiwemo taaluma, mahudhurio, usafi na utoaji wa ripoti. Akitoa historia ya wiki la elimu, afisa elimu sekondari halmashauri ya Busokelo Forward Mchami amesema kuwa maadhimisho hayo yalianzishwa rasmi kwa lengo la kuhamasisha kiwango cha ukuaji wa elimu na kuondoa daraja D na E pamoja na kutokomeza sifuri.
Kwa shule za msingi tunataka tujitahidi kupunguza, ikiwezekana kuondoa kabisa daraja D na E. Lakini kwa upande wa sekondari tunataka kupunguza zero au kuondoa kabisa, ili mwanafunzi anapomaliza kidato cha nne atoke na cheti cha kukabidhi mzazi wake kusema nimemaliza kidato cha nne. Kitaratibu mwanafunzi akipata sifuri hapati cheti. Kwa hiyo atatoka, atamaliza kidato cha nne, ataenda nyumbani na sifuri, hapati cheti, amekaa miaka 4 bila, hatambuliki kama amemaliza kidato cha nne. Anakuwa sawa na yule aliyemaliza darasa la saba. Sasa moto yetu ndio hii na kauli yetu mbiu ndio hii, tunataka tumalize kabisa.
Akisoma taarifa ya elimu, afisa elimu taaluma sekondari Bi Matrida Yohana Mwampamba amesema kuwa hali ya ukuaji wa ufaulu kwa shule za msingi na sekondari umekuwa licha ya uwiano wa walimu na wanafunzi kutolingana na kupelekea mzigo mzito kwa walimu, upungufu wa vyumba vya madarasa na nyumba za walimu.
Halmashauri ya wilaya ya Busokelo kwa upande wa elimu msingi imekuwa ikiimarika hasa eneo la uandikishaji, ufuatiliaji na hata kuongezeka kwa ufaulu, japo uwiano wa mwalimu kwa mwanafunzi sio wa kuridhisha. Hii inatokana na usimamizi makini wa walimu, maafisa ngazi ya kata na halmashauri, viongozi mbalimbali na jamii kwa ujumla. Idadi ya walimu wa darasani kwa shule za msingi haikidhi idadi ya wanafunzi. Hadi tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2021, uwiano wa mwalimu kwa mwanafunzi ni mwalimu mmoja kwa watoto 52. Kiwango hiki ni zaidi ya uwiano unaotakiwa na serikali ambao ni mwalimu mmoja kwa wanafunzi 45. Hali hii inasababisha mzigo mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya ufaulu kwa mtihani wa kumaliza elimu msingi umekuwa ukipanda mwaka hadi mwaka kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanywa na jamii, shule, kata na halmashauri. Aidha, ufaulu kwa upimaji wa kitaifa wa darasa la nne kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo umekuwa mzuri. Yaani tumetoka asilimia 75 mpaka sasa tuko asilimia 83.1 ya ufaulu. Swala la mimba ni swala mtambuka halmashauri ya wilaya ya Busokelo kwa upande wa elimu msingi hadi mwezi Disemba 2020 hakuna mwanafunzi aliyeripotiwa kuwa mjamzito. Aidha, elimu kwa wanafunzi na jamii kuhusu madhara ya mimba za utotoni inaendelea kutolewa kupitia vikao, mikutano na matamasha mbalimbali. Miundombinu ya shule za sekondari. Katika shule za sekondari kuna changamoto ya miundombinu ya shule, hasa ukosefu wa vyumba vya madarasa na nyumba za walimu. Vile vile madarasa yaliyopo yanahitaji ukarabati mkubwa. Taarifa ya miundombinu ni kama inavyoonekana hapa chini. Madarasa upungufu ni asilimia 18.5, nyumba za walimu upungufu ni asilimia 74.6, matundu ya vyoo upungufu ni asilimia 6.26, bweni au daharia upungufu ni asilimia 47.6 na upungufu wa viti na meza ni asilimia 10.3. Mpaka sasa jumla ya madarasa 32 ya sekondari mbalimbali yanahitaji ukarabati mkubwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo Anyosisi Njobelo amesema kuwa anajivunia hatua za kufurahisha katika sekta ya elimu toka halmashauri kuanzishwa licha ya kupata changamoto toka halmashauri ya Rungwe ambayo inapaishwa na shule binafsi.
Kauli mbiu iko wazi, inasema inawezekana, ondoa daraja D na E na tokomeza sifuri. Ina maana kwa tafsiri yangu, kila mtu ana tafsiri yake. Ina maana kuna madoa madoa ya kuwepo kwa sufuri, inafuatia E, inafuatia na D, lakini sisi Busokelo hatuzitaki. Kwamba Busokelo tukijikomboa kwenye elimu, hata mambo ya uchumi tutakuwa tumejikomboa.
Tukijikomboa katika elimu, hata uelewa mitaani tutaelewa kitu, kuliko tukiulizwa unaambia kusini wapi, unaona mtu kama anakudharau unampungia mkono. Lakini jambo ambalo nijivunie kwa Busokelo, Busokelo bahati nzuri toka imeanza kuwa halmashauri nipo mpaka hapa sasa hivi nipo. Hatua tunazoenda nazo ni za kufurahisha. Bado kichwa kinaniuma, kuna halmashauri moja inanisumbua sana kwa sababu yenyewe ina shule moja ya mtu binafsi, hiyo ndio inanisumbua, lakini nayo nitatokomeza. Lazima na sisi Busokelo tupate hicho kitu au tutokomeze, sababu hiyo shule, hiyo halmashauri inakuwa wanapata vizuri watu walio katika shule binafsi, lakini tukiachia, tukiziondoa zile, Busokelo iko mbali sana, si msingi si sekondari. Niwashukuru sana wenye viti wa elimu upande wa msingi, niwashukuru sana wenye viti wa bodi za shule kwa kazi nzuri mnaifanya, pamoja na wataalamu kuanzia walimu, waratibu na maafisa wote. Lakini kinachoniuma bado nilipokuwa nataka mimi hatujafikia. Lakini kwa kuwa mmeeleza katika kitabu hiki mapungufu mengi yaliyomo, tutashirikiana waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu tuhakikishe kwamba haya mapungufu yaliyopo tunayaondoa, na ikiwezekana yaliyo ndani ya uwezo wetu, yaliyo nje ya uwezo wetu, kama ni serikali kuu tutamwachia mbunge. Lakini dhamira yetu tunataka popote tunapokwenda ukute mtu ambaye anasema mimi nimesoma Busokelo.
Mgeni rasmi wa maadhimisho hayo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Busokelo Atupele Fred Mwakibete amesema kuwa kutokana na changamoto ukosefu wa nyumba za walimu, ameiomba halmashauri kupitia idara ya elimu kuandika andiko la maombi. Pia amehamasisha wazazi kutoa michango ya vyakula kwa wanafunzi ili kuchochea ufaulu.
Kwa hiyo nitoe rai kwenu kwamba andiko ambalo mtaandika sasa hivi wala haihitaji kuandika maandiko mengi, mnaandika tu kwa mfano kama tulivyokuwa tunaandika kuomba hizi kumbi mpaka zimejengwa zimefikia hapo. Unaandika cha kwanza shule ya sekondari Ruangwa, nyumba za walimu labda zinatakiwa ngapi? 6. Kiasi gani mbele kule. Hivyo hivyo unaenda shule ya pili, shule ya msingi au sekondari au ngapi, nyumba za walimu au bweni kadhaa, kiasi kinachotakiwa mbele unaandika. Kwa hiyo inakuwa rahisi kutotalize na kujua thamani ya kiasi gani zinatakiwa. Kwa hiyo ndio ombi langu kwenu, naamini mtalifanya kwa wakati na kawaida mmekuwa mkifanya kwa wakati. Lakini jambo lingine hapa limezungumzwa swala la chakula kwa wanafunzi. Naamini wanafunzi wa bweni leo nikiwauliza Ruangwa hapa tulipo, kwa sababu ndio vijana wengi mpo, nikisema habari za ubwabwa na pilau au na nyama, nafikiri mtafurahi sana kwamba mnakula, si ndio? Mnakulaga siku gani? Nimeambiwa wali mnakula Jumatano na Jumapili, lakini Jumamosi mnakula nyama. Uongo kweli? Nauliza sekondari ya Ruangwa mlioko hapa, uongo kweli? Lakini kuna shule za wenzetu wengine ambao hazina A level, kwa maana ya form 5 na 6 hawali kabisa. Ndio maana matokeo yao tunavutwa zaidi nyuma. Hapa tumeona shule ya msingi Mpata, shule ya sekondari Mpata, mmepata asilimia 79 point katika ranking ya kitaifa, mmefaulu vizuri sana tu. Lakini katika ranki ya kwetu sisi kama halmashauri tulivyojipangia, maana tayari tuko kwa chini. Kwa hiyo nitoe rai kwa mwenyekiti wa bodi na maeneo mengine. Sina hakika kama Mpata chakula kinatolewa, sina hakika sana. Na inawezekana na maeneo mengine pia vyakula huwa havitolewi. Ni wajibu wetu wa wazazi na mwenyekiti wa bodi ukiweko hapa na bodi yako, mna uwezo wa kuwashawishi wazazi. Mahindi tunalima mengi, maharage tunalima mengi, akipanga kiwango kidogo tu kwa mwaka na kijana wake anataka afanye vizuri.
Katika maadhimisho hayo, shule mbalimbali zimekabidhiwa zawadi za pesa taslimu, vyeti na ngao kwa kushirikiana na wadau wa elimu, shirika la Mpalano CDO ambao wamekabidhi shilingi 100,000 kwa shule ya msingi Ngululuale.